Kuwasha data
Nataka niwaambie kwamba hawa wasichana mnawaona ambao watu wengi wanaona wapo wapo tu wanauza sura IG, Insta story, kwenye WhatsApp, kwenye TikTok, nao wana mchango wao kwenye jamii.
kwenye jamii.
Kwa kuuza sura.
Kivipi?
Wana mchango mkubwa sana. Unaona kama nyumba ina jiko hivi, unaona marumaru zimewekwa mabo, majiko ya gesi nini, lakini bila chumvi uli.
Ndio.
Kama hujatoka kielimu, hujatoka kwa kipaji, basi Mungu anatumia njia hiyo hiyo kukupitisha kwa mtu ili utoke.
Anakupa kipaji kingine.
Of course kuna daraja, si ndio?
Anakupa kipaji kingine. Kuna daraja.
Mungu, mtu anaweza kawa daraja pia.
Of course, kuna daraja. Umetoka kupiga wimbo wa KUSA. Bila Aunty Ezekiel, nani alikuwa anamjua KUSA?
Alikuwepo.
Sasa hivi twende before na after. Alikuwa na followers wangapi? Nani alikuwa anamjua? Sasa hivi amekaa kwenye comfort zone, unaona anaendesha gari ya anti, anapata akili ya kutunga, anajua sasa nitalala wapi, nitakula, ameshafanya show ngapi mpaka leo kusema kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajitegemea au viburi tu.
Yaani amekuwa kupitia mgongo wa.
Kapita kwenye mgongo anti kaondoka.
Naanza kukuelewa, naanza kukuelewa.
Haya, unaanza kunielewa? Tuje kwa mdogo wetu Nasibu. Kafanya fanya mziki nini, akatua kwa Misi 2006 Wema, si ndio? Jina likawa kubwa kupitia Wema. Followers wakawa wengi, Kiingereza kikaja. Katoka kwa Wema kaja kwa Peni, Kiingereza kimekweje? Mpaka anakwenda kwa Zari, katoka wapi? Katoka hadi kule hawa nitarejea. Hajatoka. Kwa hawa nitarejea hajatoka. Lakini akaja Wema tukamuona, tukamsikia. Haya, sasa hivi tuna duka unaambiwa unaenda unapata suti kwa Rich Mitindo. Wewe ulikuwa unamjua Rich Mitindo before, angekaa Moshi kwa Kibosho ungemjua.
Nakuelewa Mpoki? Hapana.
Kaja akakutana na mdada anajua kutafuta hela, Jacqueline Wolper. Kaambia kaa hapa, endesha ile Alphard japo linaonekana kama kabati. Endesha nenda nalo mjini. Ana modo sijui yule kapitaga kwa Wema yule.
Kalisa.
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 Umeelewa sasa Kalisa? Yaani tuwape heshima yao madada, japo hawa kuna baadhi hawajielewi, baadhi, lakini hawa wametoka kwenye migongo yao. Kwa tumia kitu kwa faida. Hawa baadhi wametumia kwa faida. Haya. Kunchimba kunilu. Hajapita kwa Jacqueline. Kunchimba kunilu.
Kunilu, kunchinda.
Hajapita kwa Jacqueline.
Huyo Kunchimba ndio nani?
Kunchinda, nasema kunchinda kunilu.
Hajapita pale.
Yao yao.
Kapita pale.
Ndio. Ndo mwanzoni kabisa alianza.
Si umeona? Mwanzoni kabisa, na ile ilikuwa strategic, alipita hapa, fanya hivi tumtumie huyo.
Mimi swali langu Mpoki, kwa haya madaraja ambayo yanainua watoto, yenyewe bado mazima wamevunjika?
Yamevunjika, yamebaki fito. Tulitaka tuweke flyover lakini mipango ya nini nini ibidi tumeweka interchange. Na kuna kijana mmoja hapa anauza jezi, kapita kwa mteule wa rais hapa, kasaidiwa, amepata mkopo. Jamani msiache haya mambo, acheni jamani, sio wakubwa. Vifua vyetu kama tishu.
Nani huyo?
Eh?
Nani?
Unajua huwezi kuifanya nguo ya ndani, lazima ipitishe.
Mtasutwa sasa.
Ukifanya nguo ya ndani chandarua, itapitisha harufu. Sasa kuna udogo naye kunchinda kunilu mdogo mdogo naye. Sisi katoka hapa Lindi mwanzo mwanzo. Naye kataka kumtumia Miriam Odemba. Kaanza sema anatoka na Odemba, wakaanza shemeji shemeji shemeji. Ah, ile kiki ilienda ilikutana na zege pale daraja la Mkapa.
Huyo ni Ibra. Ibra.
Na nasikia eh. Sasa nimemtaja. Nasikia huyo. Kakutana na zege daraja kwa Mkapa pale kila Odemba Odemba. Odemba. Akaambia dogo tulie. Tafuta hivi vya level level yako ndio toke nao.
Kwa unaambiaje vijana wapite kwenye madaraja au?
Wajue anachokitaka. Kwanza fanyeni maisha mjue mnachokitaka nini. Kama uko kwa mtu kuwa purpose ni kwamba hapa nafanya 1 2 3 4 nataka jambo langu likamilike.
Kunchimba.
Kunchimba kuni.
Jioni ya leo.